Eneo ambalo hivi sasa tutasema kwamba uchunguzi unaendelea, na kama nilivyokuelezea kidogo, kuna tashwishi pale wazazi wakiwa na hamaki ya kutaka kujua watoto wao ama hata ile miili ni vipi wanaweza kuipata na kuweza kuitambua. Labda tu nikuarifu na taarifa ya hapo awali ambapo wanafunzi 16 waliaga dunia asubuhi ya kuamkia leo kufuatia mkasa wa moto katika bweni moja la shule ya upili ya wasichana ya Utumishi mjini Gilgil katika kaunti ya Nakuru. Wanafunzi 79 walipata majeraha huku wengine 7 wakilazwa katika hospitali za kwa matibabu zaidi, ambao baadhi yao pia tunaarifiwa jioni hii wamesafirishwa hadi hapa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Huku uchunguzi wa chanzo cha moto huo ukiendelea, wingu la huzuni limegubika shule hiyo, hususan wazazi, walimu pamoja na wanafunzi ambao wanaonekana wakiomboleza. Mwanahabari Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Huzuni na majonzi ilitanda katika shule ya upili ya wasichana ya Utumishi Gilgil, kaunti ya Nakuru, baada ya bweni moja kuteketea na kusababisha maafa na majeraha kwa wanafunzi, mkasa uliotokea saa 6:30 usiku wa kuamkia leo. Maafisa wakuu serikalini waliwasili shuleni humo na kuthibitisha vifo kwa wanafunzi 16.
Out of that number of 808, we have 16 fatalities. 79 were injured and taken to the hospital. They were treated and 71 of them were discharged.
We stand with the families, the Utumishi Academy fraternity, and the rest of the family members who have lost their loved ones in prayer, in support.
Wanafunzi 7 waliokuwa wamelazwa kwenye hospitali ya misheni ya St. Joseph Gilgil baadaye walichukuliwa kwa ndege ya kijeshi hadi jijini Nairobi kwa matibabu zaidi, ikibainika kuwa baadhi yao walivunjika miguu baada ya kuruka kutoka orofa ya kwanza ya bweni hilo.
We attended 69 students. Then we treated 61 as an outpatient, and we had 8 who were admitted. But there is one student who was picked by the parent to take to the hospital of choice. Most of the students who had injuries were mainly fractures. Around 7 students had fractures that resulted from jumping from a height.
Shuleni humo baadhi ya wazazi walijawa na jazba baada ya kuwakosa wanao miongoni mwa walionusurika. Wakati huo huo, mzazi mmoja aliaga dunia kwenye mkasa wa barabarani eneo la Gilgil alipokuwa akielekea shuleni humo kumjulia hali mwanawe ambaye alitambulika kuwa miongoni mwa walioepuka mkasa huo bila jeraha lolote.
Yeah, we trust that everything happens for a reason and through the will of God. So we continue to pray for this community. We continue to pray for the girls, that God may console the families and encourage us all as a community.
Nasikia mlango ya dom ilikuwa imefungwa na lock, which is not acceptable actually. It is very dangerous because ukiangalia hata wale watoto wenye wamechomeka ni kama walikuwa wanashika hizo mamattress wakijifunika na uso wakikuja tu kwa mlango, na kama hiyo mlango ilikuwa imefunguliwa hao watoto wange exit.
Miili 6 kati ya 16 ilitambulika huku mingine 10 ikitarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa DNA ili kuitambua. Serikali ikiahidi uchunguzi wa kina kutambua kiini cha moto huo.
We will also do everything to ensure that if there is anyone who was involved in causing this fire, that justice will be done so that your colleagues who lost their lives and those who got injured may not be in vain.
Patie maafisa wetu wa DCI, wale wa Ministry of Health, wale wa Education waweze kufanya uchunguzi na waweze kupeana njia ama mwelekeo.
Ken Gashuhi, KTN.